Gharibu Mzinga, watu wengi wakikusikia ukiwa unatangaza mpira watasikia historia. Tutegemee historia ya nani? Ya Kinjekitile Ngwale au ya nani?
Kinjekitile Ngwale Wangarambe. Of course napenda hivyo. Nafikiri kwenye hii mechi kubwa basi inabidi ufanye kile kitu ambacho watu wanapenda kifanye kwa ukubwa wake. Kwa kuwa watu wanapenda details, wanapenda data, wanapenda takwimu, wanapenda historia, basi ifanye kwa ukubwa wake, ingawaje isiwe too much. Unajua something ikiwa too much inakuwa inaboa, sio? Kwa hiyo naifanya kwenye mazingira ambayo kila mtu ataenjoy kusikia. Kuna watu wa zamani wa miaka 90, miaka 80, dabi zilichezwa huko, wataka kuwakumbusha. Mtu ukimwambia miaka 80 kuna kitu kilitokea na yeye alikuwepo wakati huo, umemvuta, yani atakupenda tu kwa sababu umempa tukio ambalo alikuwepo. Kwa hiyo hawa wachezaji wakina Fabrice Luamba Ngoma, hawa akina Jean Baleke, akina Clement Mzize, akina Hafizi Konkoni Onta watafahamu vitu vingi.
Dakika moja hivi ya kumfanya kama Gharibu Mzinga anamsikia hivi sasa.
Afrika inatetemeka, Dar es Salaam inatetemeka. Yaani bado mpaka waseme kuhusu ukubwa wa ligi kuu ya NBC. Na leo ndio inakutana miamba ambayo ni vioo katika kabumbu ya Tanzania. Kwenye nyekundu na nyeupe ni wekundu wa Msimbazi, kwenye kijani na njano ni wananchi. Ni Clash of Titans. DJ walete Simba, DJ walete Yanga, kivumbi leo Benjamin Mkapa.
Mimi ni nani tena sio kuthibitisha na kusubiri kutazama shughuli nzito ambayo itafanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wenyewe wanaita Estadio di Benjamin William Mkapa. Gharibu Mzinga akiwa anatoka, lakini kumbuka bwana, kuna mafahari wako nyuma hivi wanatishiana. Hebu fanya kama.